Ruhusa yako naomba nisome taarifa hiyo kwa muda wa dakika 3. Ndugu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Ndugu Mohamed Shein Dokta, makamu mwenyekiti Zanzibar, Ndugu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Ndugu Philip Mpango, mjumbe wa kamati kuu na Philip Mpango Dokta, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa kamati kuu, Ndugu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete Dokta, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Edward Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, na ndugu Kayanza Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu, ndugu wakuu wa vyuo vya ulinzi saa na Comrade Sao Tong, waziri wa mambo ya nje na katibu na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Kikomunisti, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vyote vya vilivyokuwa mstari wa mbele, vyama sita, waheshimiwa viongozi wa chama wastaafu, waheshimiwa mabalozi, tuna uhakika wako mawaziri wetu na makatibu mkuu mawaziri wote mlioko hapa na wakuu wa mikoa, viongozi wengine wa chama na serikali, wageni waalikwa, viongozi wa dini, wajumbe wa kamati ya mafunzo, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, chanzo cha wazo hili la kujenga chuo hiki hapa, ndugu Jakaya Mrisho Kikwete Dokta, mwenyekiti mstaafu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais Zuma wa Afrika Kusini na Filipe Nyusi wa Msumbiji walikutana na rais wa serikali ya watu wa China ndugu Xi Jinping ambaye alikuwa anafanya ziara ya Afrika Kusini na Tanzania. Wakakutana naye wakawakilisha wazo hili la kujenga chuo hiki, kujenga hiki chuo cha kujenga undugu kusini mwa Afrika, ambavyo vyama hivyo ni CCM, ANC, Frelimo, SWAPO, MPLA na ZANU PF, kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vyama hivyo ili kuwezesha kumudu dhamana wanazopewa makada wa vyama hivyo na kuwa na benki ya makada. Ombi hili lilikubaliwa kwa dhati na Xi Jinping na alitoa maelekezo na mawasiliano kwa kati ya China kupitia idara yake ya mambo ya nje kutekeleza mradi huo. Wazo hilo lilipitishwa na marais wa vyama hivyo vya Afrika na tarehe 8 mwezi wa 8 2012 nchini Zimbabwe kwenye mji wa Victoria Falls. Utekelezaji wa wazo. Mwezi Mei 2016 makatibu wakuu wa vyama sita rafiki walitia saini mkataba wa ujenzi wa chuo hiki pamoja chini ya Tanzania na kukubaliana kukiita hiki chuo cha Julius Nyerere cha shule ya Julius Nyerere ya Mwalimu Julius Nyerere. Uwekaji wa jiwe la msingi. Ndugu mwenyekiti, jiwe la msingi liliwekwa tarehe 16 mwezi wa 7 2018 na hayati Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti na wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikishuhudiwa na makatibu wote wa vyama husika hapa tulipo Kibaha kwa Mfipa. Ndugu mwenyekiti, ukubwa wa eneo. Eneo zima la chuo lina ukubwa wa ekari 22. Kwa chuo maeneo ya chuo kilikojengwa ni ekari 10.1. Bado tuna eka za akiba 10 kwa ajili ya kukipanua chuo itakapobidi. Uwezo wa chuo. Chuo kina uwezo wa kuendesha mafunzo ya watu 200 kwa wakati mmoja na kupata huduma zote. Gharama za ujenzi wa chuo. Ndugu mwenyekiti, chuo hiki kimejengwa kwa bilioni 105.7 fedha za Kitanzania na ni sawa na dola za Kimarekani 45. Mratibu wa chuo. Viongozi wa vyama vyote sita walikipa heshima Chama cha Mapinduzi kuwa mratibu mkuu wa shughuli zote zinazohusiana na mradi ikiwemo ujenzi na uandaaji wa mitaala. Msanifu wa majengo. Mwenyekiti, wasanifu wa majengo walikuwa ni Beijing Institute of Architectural Design ya China. Mkandarasi wa ujenzi wa shule ilitekelezwa na kampuni ya China Railway Construction Engineering Group kutoka China.
Mkandarasi mshauri alikuwa Tan Consult na Hub Consult, wote wa Tanzania. Aidha, ujenzi ulianza tarehe 16 mwezi wa 7 2018 na ulitarajiwa kukamilika ndani ya muda wa miaka 2 ambayo ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 6 2020. Hata hivyo, mkandarasi alishindwa kukamilisha wakati huo kwa sababu zifuatazo: mvua nyingi zilizonyesha 2019 na pamoja na ugonjwa wa uviko uliotokea ambayo vifaa vyote vilikuwa vinatoka China. Ujenzi wa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere umekamilika kwa 100% kama ifuatavyo. Wingi namba 1 linazo ofisi na wakurugenzi za wakurugenzi wanne, ofisi za mameneja na nne, ofisi za maafisa watano. Kila ofisa anachukua kila jengo, kila ofisi inachukua maafisa sita, vyumba vya ibada viwili, Wakristo na Waislamu, vyumba vya wageni maalumu viwili, kliniki moja yenye vitanda vitatu, ukumbi wa mkutano wenye uwezo wa kuchukua watu 250, chumba cha kupigia chapa, vyumba vya mkutano viwili, chumba cha udhibiti wa mitambo ya usalama. Jengo la wingi namba 2 linazo madarasa sita, vyumba vidogo vya mikutano vinne vyenye uwezo wa kuchukua watu 10, chumba cha mkutano kimoja chenye uwezo wa kuchukua watu 57, chumba cha kujisomea chenye uwezo wa kuchukua watu watatu, darasa la kufundishia kwa njia ya mtandao, maktaba, chumba cha makavazi, mgahawa, chumba cha maonyesho ya mahusiano ya vyama vya kusini mwa Afrika vilivyopigania na kushirikiana na CPC na chumba cha kupigia chapa. Ndugu mwenyekiti, majengo namba 2 na 3 ni mabweni mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 200 yanayojitosheleza ndani kwa ndani. Jengo namba 5 ni kwa ajili ya chakula, jiko kubwa lenye majiko ya gesi na umeme, sehemu ya kuandalia chakula, majokofu ya kawaida na vyumba vya majokofu, bwalo la kula chakula kwa ajili ya wanafunzi moja lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 200, bwalo moja chakula kwa ajili ya walimu na mabwalo mawili kwa ajili ya wageni maalum VIP. Jengo namba 6, makazi ya watumishi wa kawaida, vyumba 10 vya kulala wasaidizi vinavyochukua watu wanane kila kimoja, jiko dogo kwa ajili ya wasaidizi, sehemu za mashine ya kufulia na kunyoshea nguo. Jengo namba 7, chumba cha mitambo, jenereta 2, transformer kubwa 2, pampu kubwa za maji, tanki kubwa la maji kwa ajili ya zimamoto, uwezo wake ni mita za ujazo 400 na antena ya internet. La tano ni viwanja vya michezo. Kiwanja kina viwanja vya mpira, viwanja vya michezo, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, kiwanja cha tennis, netiboli, vyumba vya kutunzia vifaa vya michezo na vyoo. Utunzaji wa mazingira. Chuo kimeandaa mtambo wa kuchakata maji taka yanayotoka vyooni na eneo la kuhifadhi maji hayo ili yatumike baadaye kwa umwagiliaji wa bustani na maua. Tanki la maji ya kutumia ya kunywa lina uwezo wa ujazo wa lita moja, ujazo wa mita 150. Vile vile kuna kizimba cha kuchakata takataka. Ndugu mwenyekiti, aidha samani za mashine zote za darasani, vyumbani, vyumba vya kulala, kwenye mabwalo ya chakula, kwenye mabwalo na mabwalo ya chakula, jikoni na chumba cha usalama vimeshawekwa vyote, viko tayari kwa kutumika. Mitaala na mifumo ya uendeshaji wa chuo. Jukumu la uongozi na uendeshaji wa chuo hiki ni la vyama vyote sita vya kidugu kwa kushirikiana na chama cha Kikomunisti CPC. Aidha, makatibu wakuu wa vyama hivyo kwa niaba ya vyama vyao walipewa jukumu la kusimamia na uendeshaji wa shule. Kwa upande wao, makatibu wakuu walimteua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mratibu wa shughuli zote za ujenzi na uanzishwaji wa chuo hicho hadi hapo mafunzo yatakapoanza, na kamati hii ya makatibu wakuu inajulikana kama steering committee. Ndugu mwenyekiti, makatibu wakuu pia wamekubaliana kuunda kamati ya uendeshaji. Kamati hii inaundwa na wataalamu wawili kutoka katika kila chama. Jukumu la kamati hiyo ni kuandaa mtaala wa chuo. Pia chama cha CPC kilipewa nafasi ya kuleta mwakilishi wake kwa kufanya idadi ya wajumbe wa kamati hiyo kuwa 14. Kwa pamoja walipewa jukumu la kuandaa rasimu ya mtaala.
Pia kamati ya usimamizi iliunda kamati nyingine ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Uongozi Institute na Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni, pamoja na baadhi ya viongozi wastaafu wa CCM na makada waaminifu wa CCM. Jopo hili la wataalamu la washauri lipo, linaitwa Advisory Committee. Kamati hii imefanikisha kukamilisha kwa mtaala wa shule ambao unatumika kutoa mafunzo ya muda kwa viongozi ya muda mfupi na muda mrefu, na baadhi yao leo utawakabidhi vyeti waliohitimu walioanza tarehe 18 na walimaliza dara tarehe 22. Mradi wa ujenzi wa shule hii umeweza kuimarisha uhusiano wa kidugu kati ya wananchi wa eneo hili Kibaha kwa Mfipa na ndugu zetu wa kampuni ya ujenzi kutoka China, na vile vile kuimarisha chama cha CCM katika maeneo haya. Ndugu mwenyekiti, huo ndio mwisho wa taarifa. Kidumu chama chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere! Udumu uhusiano kati na mshikamano kati ya vyama vilivyokuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa bara la Afrika. Udumu urafiki uliopo kati ya CPC China na vyama husika. Ndugu mwenyekiti, naomba kuwakilisha taarifa hii kwako. Asante sana.
Macho Media, thamani kwa wote.